Kuanzia hapo kesho, sekta ya uchukuzi itaathirika zaidi kutokana na ongezeko la bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta taa. Mfumuko wa bei ya bidhaa hiyo umeendelea kuibua tumbo joto miongoni mwa wadau katika sekta hiyo.
Tumesikia hiyo maneno ya kwamba diesel, serikali inaenda kuongeza diesel, na ni kustuka tunastuka.
Hii gari iwezi kaweka pesa ya mwenyewe na mafuta inaenda ikiongezeka. So sasa sisi tukiwa kama madriver tunaumia sana.
Wadau hawa ambao wengi ni walalahoi wanalalama wakisema hali si hali tena kimapato.
Biashara yetu iko chini kabisa. Hii town tulikatazwa kuingia, biashara ndio hiyo, tukishikwa na kanjo, sasa mafuta ndio hiyo ameongezea.
Sasa kama ni customer amesonga na analipa chwani, sasa chwani mimi nabaki na nini?
Ongezeko la bei hasa ya petroli na dizeli sasa huenda ikaathiri Wakenya wengi wanaotegemea pikipiki au gari kufika kazini au makwao.
Watu wanateseka sana. Unakuta hata Huruma tunatokanga hata na 20 bob, siku hizi ni 50 bob. Tena unasikia bei ya mafuta inataka kupandishwa.
Bodaboda ni 100, inafaa ikuwe 100, like, juu anatumia mafuta. Sasa wakati unamlipa 50 na anakupeleka mbali, inabidi sasa utamnyima hiyo kazi utembee mguu.
Bei ya petroli imeongezeka kwa kima cha shilingi 7.63, dizeli kwa shilingi 5.75 na mafuta taa kwa kima cha shilingi 5.41. Bei ya petroli sasa ikipanda kwa kati ya shilingi 120 na 122 mtawalia, huku dizeli na mafuta taa zikipanda kwa zaidi ya shilingi 107 na 97 mtawalia. Bei ya petroli, dizeli na mafuta taa imeongezeka kwa miezi miwili mtawalia. Hali hii sasa ikitarajiwa kuathiri hata zaidi maisha mlalahoi na mlalahai. Nixon Kisaka, Runinga K24, Nairobi.